That ministry is not for the faint-hearted.
Ya kwamba huduma si ya watu ambao wako na hiyo roho ambayo ni nyororo sana.
Ministry is about sacrificing.
Huduma ni kujitoa,
It's a people that sacrifice.
ni watu ambao hujitoa,
That Elisha sacrificed a good life to follow Elijah for 12 years.
na kwamba Elisha aliweza kujitoa na kuacha maisha yake ambayo alikuwa ameridhika kufuata Elijah kwa miaka 12.
A man who had his own company left everything, followed someone, and the only duties he had in that ministry was to wash the hands of the men of God.
Huyo mtu ambaye alikuwa na kampuni aliacha na kufuatilia mtumishi wa Mungu, na ile kazi alikuwa nayo ni kumnawisha tu mikono yake.
So time will come when Elisha will be requested to ask for whatever he wished, because he served the man of God faithfully.
Wakati utafika ambao Elisha atapewa hiyo nafasi ya kuitisha kile ambacho anataka, maana alikuwa mwaminifu kwa kazi yake na huduma yake.
So after serving the man of God faithfully, he was given an open check.
Baada ya kuweza kutumikia mtumishi huyu wa Mungu vizuri na kuaminika, alipewa hiyo nafasi.
And he requested for double anointing of Elijah.
Na badala yake akaweza kuuliza Elijah akaweze kupewa kubarikiwa zaidi.
When I go to prayer meetings, I hear people praying in the corner for the double anointing. God, I need a double anointing.
Ninapoenda mikutano ya maombi huwa nasikia watu wakiomba wakiitisha kubarikiwa zaidi.
But are they qualified
Lakini wamehitimu?
to ask?
Kuuliza tu, wamehitimu?
Because it doesn't just come because of your asking. It's about your background for your commitment in the ministry.
Haikuji tu hivyo, inakuja kutokana na hiyo kujitoa kwako katika huduma.
I hear people saying, I need a double anointing, but what is the record that we have? What is your history in terms of commitment and sacrifices you have done in the ministry to allow you to ask God for double anointing?